Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari ya kimichezo tunayopenda kufikishia mezani leo ni kuhusiana na kuendelea kwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2023-24 ambaye mpaka hivi sasa tayari bingwa alishafahamika ni Dar Young African ndiye bingwa wa kombe hilo la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini kinyang'anyiro kikali kiko katika timu ambazo zinataka kushuka daraja na timu ambazo zinagombania nafasi ya pili. Hawa si wengine ni Azam Football Club, lakini dhidi ya Simba Sports Club ambao wanataka kuigombania nafasi ya pili. Matokeo katika mechi za leo tarehe 21 mwezi wa 5, kulikuwa na mechi tatu katika siku ya leo na mechi mbili zilipigwa majira ya saa 10 alasiri katika viwanja tofauti tofauti. Ilikuwa ni JKT Tanzania dhidi ya Azam Football Club na ni Azam ndiye aliibuka na ushindi wa magoli 2 na kuweza kuibuka na pointi tatu zote muhimu. Na magoli ya Azam yaliweza kufungwa na Abdul Sop katika dakika 30, lakini dakika za nyongeza mara dakika 90 kuwa zimemalizika, dakika 94 Faisal Salum Feitoto aliweza kuiandikia Azam bao la pili na hivyo Azam Football Club kuweza kuibuka na alama zote tatu muhimu katika mechi ya leo. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Kagera Sugar dhidi ya Coastal Union, lakini Coastal Union ndio walioibuka na ushindi wa mabao 2-1, bao la Kagera Sugar likifungwa na Mbaraka Yusufu dakika 73, huku mabao ya Coastal Union yakifungwa na Shedrack Mulungwe dakika 16 na Dennis Mudkaza dakika ya 69 na Coastal Union kuweza kuibuka na alama tatu zote muhimu. Katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold, Simba ndio aliweza kuibuka na mabao 4-1 na kuweza kuibuka na alama zote tatu muhimu katika mchezo huu wa leo, na mabao yaliweza kufungwa dakika 11 kupitia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Godfrey Julius, mchezaji wa Geita Gold, na kuweza kuiandikia timu yake bao la uongozi katika kipindi cha kwanza, lakini bao la Simba liliweza kufungwa dakika ya 48 ya mchezo kupitia mkwaju wa penalti uliopigwa na Saido Ntibazonkiza katika kipindi cha kwanza na kuweza kumalizika 1-1. Lakini kipindi cha pili Simba walikuja kwa kasi mno mara baada ya mchezaji wa Geita Gold kuweza kupewa kadi nyekundu dakika 68 ya mchezo. Saido Ntibazonkiza aliweza kufunga bao dakika 72 ya mchezo, lakini pia dakika 85 ya mchezo Ladack Chasambi aliweza kuiandikia bao la tatu Simba Sports Club. Lakini katika dakika za nyongeza ni Ladack Chasambi tena aliweza kufunga goli mnamo dakika ya 94 ya mchezo, na hivyo Simba kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 katika mchezo wa leo ambao umemalizika umeweza kupigwa katika dimba la Azam Complex, uwanja ulioko Chamazi jijini Dar es Salaam. Sasa mara baada ya matokeo hayo, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club ameweza kutamba katika mitandao yake ya kijamii akiandika hivi: kama kawaida yetu ni ushindi tu, akimaanisha Simba Sports Club yenyewe inashinda tu mpaka ligi inamalizika, na huenda nani ajuae wanaweza kuibuka nafasi ya pili, lakini Azam ni wa moto kweli kweli. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako kwa kauli hii ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ndugu AHMEDI ALLY, ambaye ameweza kuandika katika mitandao yake ya kijamii, kama kawaida yetu ni ushindi tu? Je, Simba ataendeleza ushindi huu mpaka ligi inamalizika? Shuka hapo neno la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.